Goza, you are most welcome on my channel. As usual, today is a kitchen session and we are going to do some marination of chicken. How we gonna do this? Kwa leo nitakachokwenda kukifanya ni kukueleza jinsi gani tunaweza tuka marinate kuku wetu kwa ajili ya kuchoma ama kubarbecue. All in all, let's get it on. I'm your chef President Goza ama G. Let's go. So important things you supposed to have in marination, like if you don't have what I have here, there are some important ingredients you must have when you want to marinate your chicken. But kwa mimi nitakueleza zile chache ambazo unatakiwa ni muhimu kuwa nazo, even if hauna hivi vyote ambavyo niko navyo. Kati ya vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni pamoja na chumvi, hii lazima uwe nayo, lakini vile vile ukiwa na pepper ama black pepper nayo ni muhimu vile vile, lakini pia ukiwa na garlic ama wanaita kitunguu swaumu nayo itakuwa sawa. Ukiwa na ginger ama tangawizi nayo vile vile it's okay, lakini if you have paprika, you're gonna like your chicken or you're gonna love your chicken cause inaleta rangi fulani hivi. Lakini mimi nitakuwa na Kikkoman soya sauce, nitaweza kuchanganyia mchanganyiko wangu hapa, nayo ni muhimu kama utakuwa nayo. Lakini all other stuff I have right here ni katika kupendezesha tu kuku wangu kwa siku ya leo, kwa sababu na binzari nyembamba hapa na vitu tofauti tofauti. Paprika niko nayo vile vile, lakini ninayo cayenne seasoning hii ya kuweza kuleta that we call it I don't know what would they call it, like pilipili fulani hivi, mwasho mwasho fulani hivi, sielewi vizuri, lakini kuna beer chicken hii ya kufanya kuku anaweza kuiva kwa utaratibu ambao unatakikana. Na kuku wetu tutaenda kuwa marinate kwa nusu saa, lakini unaweza ukaweka hata siku nzima au masaa 4 5. Unaweza ukaifanya kazi hii usiku alafu asubuhi ukaamka kwa ajili ya kuweza kubarbecue. Nitakuja kupika na kukuonyesha na jinsi ya kumarinate nyama, lakini na hii nitaenda kuifanya nyama kwa ajili ya mishkaki. Today I'm just going to barbecue some stuff. Let's get it on. Katika mchanganyiko wetu cha kwanza naenda kuweka chumvi. Unaweza kuweka chumvi kijiko kimoja, mimi naenda kuweka chumvi hapa. Kitu cha pili naenda kuweka black pepper. Lakini baada ya black pepper naenda kuweka unga wa kitunguu swaumu. Lakini baada ya unga wa kitunguu saumu mimi nitaweka unga wa tangawizi. Lakini baada ya kuweka unga wa tangawizi nitaenda kuweka where is my paprika? Nitaenda kuweka paprika. Naenda kuweka binzari nyembamba. Wengine huwa wanatumiaga manjano, lakini mi naenda kuitumia hii hapa. Wengine wanatumiaga manjano, mi nitatumia binzari ya kawaida pamoja na beer chicken. Nitaenda kuiweka hapo beer chicken, lakini pia nitaenda kuongeza roasted chicken. Hivi ni vitu ambavyo si muhimu sana kuwa navyo, lakini kuna wakati huwa vinaleta ladha nzuri ya marination ya kuku wako. Basi safi ukiweka hiyo, lakini pia mimi nina vitu vya nyongeza zaidi, naenda kuweka kitunguu cha kawaida, unga wa kitunguu cha kawaida, wanaita onion as onion. Kwa hiyo nitaenda kuweka unga wa kitunguu cha kawaida, safi kabisa. Unaweka kidogo kidogo tu katika mchanganyiko wako, lakini mwisho pia naenda kuweka Kicking Chicken, moja kati ya season ambazo nazipenda sana na zimetengenezwa kwa uzuri. Baada ya hapo mimi nitaenda kuweka soya sauce. Wengine huwa wanatumia vinegar, wengine wanatumia oregano, wengine wanatumia kile ambacho wanaweza kutumia, lakini mimi naenda kutumia soya sauce katika kuchanganya mchanganyiko wangu hapa. Naweza nikawaacha hawa kuku wangu na kuwaweka kwenye friji kwa muda wa Nusu saa na kuendelea. Kwa hiyo kuanzia lisaa moja na kuendelea. Unga wa ngano kama kawaida. Garlic ya sana. Seasoning.